Na mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Jicho Viwanjani. Leo tupo katika kituo cha michezo cha vijana cha Jakaya Mrisho Kikwete almaarufu kama Kidongo Chekundu, hapo zamani ilikuwa ikifahamika hivyo. Tupo bado na Bahati Mgunda katika sehemu ya pili ya mahojiano yetu kumfahamu kwa undani Bahati Mgunda ambaye ni kwa sasa ni kocha na mkufunzi wa mchezo huu wa kikapu. Lakini sehemu ya kwanza ni kufahamisha kwa ufupi tu, alielezea kuhusiana na uchezaji wake wa kikapu alivyoanza na mpaka alivyostaafu mwaka 2004, na alichezea timu ya vijana kipindi chote cha uchezaji wake mpaka anatundika daruga. Leo hii tunazungumzia katika sehemu yake ya pili sasa ya upande mwingine wa ukufunzi ama ukocha. Hii ikoje hasa? Kwa hiyo ungana nami Ahmed Salum mpaka pale tutakapomaliza kipindi hiki. Bahati, tuliangalia sehemu ya kwanza ya kuwa mchezaji, maisha yako kama mchezaji wa timu wa kikapu. Sasa tunahamia kuanzia mwaka 2004 baada ya kutundika daruga mpaka sasa. Ukocha ama ukufunzi huu wa vijana ni kitu ambacho ulikuwa nacho toka mwanzoni ama kilikuja kudevelop baadaye wakati unacheza?
Katika vitu ambavyo nilikuwa na ndoto kubwa sana ni kwamba siku moja nije kufanya kazi kama kocha. Nafikiri ni kitu ambacho ilikuwa ni ndoto yangu na namshukuru Mungu nimepata kuitimiza, kwa maana kwamba sasa hivi kama kuna mtu anaitwa dokta fulani, kuna mtu anaitwa mchungaji fulani, mheshimiwa fulani, na mimi hiyo title ya kuitwa kocha ni kitu ambacho yani I'm so proud of it, yani nakifurahia sana kwa sababu kimeniweka katika dunia sasa hivi, ni kwamba najiona nipo na mimi na thamani na naweza kufanya kitu. Nikirudi nyuma kwenye swali lako ni kwamba ukocha nafikiri nilianza zamani. Kwa sababu wakati huo nikiwa kwenye klabu ya vijana hiyo mwaka 88, 89, palikuwa na ushindani mkubwa sana miongoni mwa vijana, kwa maana wachezaji tuliokuwa pale, na pamoja na hayo kulikuwa na kundi jingine la vijana ambao walikuwa yale mazoezi si hatuyawezi yale. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nachukua tu majukumu kwamba bwana, jana tumefundishwa hivi na hivi, leo twende tukafanye mazoezi. Nilikuwa ni mtu ambaye nafikiri nimehudhuria mazoezi kwa siku nyingi sana kwenye klabu ya vijana kuliko naweza kusema kuliko mtu yeyote katika kipindi chetu kile cha uchezaji. Na automatic tu wachezaji wenzangu nikawa nikiwaongoza kabla kocha hajafika. Na pia kwenye mashindano haya ya UMISETA kuna teams zikaanza kuwa zinanichukua naenda kuwafundisha. Kwa mfano nimewafundisha sekondari ya Mzizima pale, nimeshafundisha sekondari ya DIS, na yani kipindi kile cha michezo ile ya UMISETA huku nikiwa nachezesha michezo, maana mingi ilikuwa inafanyika pale. Kwa hiyo nafikiri ndio safari yangu ya ukocha ilipoanzia huko. Na bahati nzuri kuweka sasa ujuzi. Kwanza hapa nitoe credit kubwa sana kwa kocha wangu Delphinus Penesis, ambaye kwa kuzingatia kuhudhuria mazoezi yake mengi nimejifunza vitu vingi sana kwake, na naweza kusema mpaka sasa hivi siamini hata kama nishawahi kufikia vitu kama nusu ya vile ambavyo nimejifunza kwake. Na nafikiri sio mimi tu, kwa sababu makocha wengi wakubwa wa mpira wa kikapu hapa Tanzania tumepitia kwake, kwa maana tulikuwa kwenye timu moja, kuna kocha Evaristi, kuna kocha Manase, ni watu wote wale tumepitia pale wote, kina kocha Mudi. Kwa hiyo nilianza pale na baadaye nikaanza masomo, nikaanza kuhudhuria masomo. Nafikiri kozi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni chini ya Tanzania Olympic Solidarity. Nafikiri kuna mafunzo yalifanyika Zanzibar kule. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nahudhuria kozi nyingi za ukocha ndani ya nchi, nje ya nchi, na nafikiri ndo zimenisaidia sana kuanza kuielewa vizuri tunasema ile sports science. Na mwaka 2003 nafikiri nishalitamka nilipata scholarship kupitia hiyo Tanzania Olympic Solidarity, nikafanikiwa kwenda Hungary ambapo nienda kusoma kozi ya ukocha, na nilivyorudi nikapata kazi sasa International School of Tanganyika. Kwa hiyo pale IST nikapewa timu ya watoto wa kike kufundisha, ambayo kupitia ile ikaanza kunitoa sasa kufanya international, kwenye international level. Kwa hiyo nimeenda nao kwenye mashindano mengi sana katika ukanda huu wa kusini mwa Afrika.
ambapo kwa miaka mingi nilikuwa nao mpaka hata na kuja hapa nilikuwa nafanya hiyo kitu. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba nimepitia mengi na bado naendelea kujifunza, na nimecoach timu ya mkoa wa Dar es Salaam kwa miaka mingi. Nimecoach kwenye klabu yangu ya vijana kwa miaka mingi. Nimeacha kucoach nafikiri mwaka 2016 ndo nikastaafu kucoach kwenye klabu ya vijana, na kuanzia pale nikaamua kubobea sasa kwenye kucoach youth basketball, sababu ni eneo ambalo nimeliona lina uhitaji mkubwa sana, na ni kitu ambacho naendelea kukifanya nikiwa nimecoach kwenye na coach timu ya taifa, na coach kwenye kituo hiki cha Jakaya Mrisho Kikwete hapa. Nafikiri ni kazi ambayo naendelea kuifanya mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Ni ngumu kiasi gani kumfundisha vijana hawa? Unafundisha vijana bila shaka, sio watoto, tuachane na watoto, vijana hawa.
Yeah.
Ni ngumu kiasi gani kumfundisha kijana ambaye ana talent, ambaye ana kipaji basket ama kikapu?
Nafikiri ugumu mwingi kwa jinsi ambavyo mimi naiona uko kwetu sisi walimu, kwa maana kwamba wakati mwingine tunataka yule mchezaji awe sisi tunavyotaka, sio yeye anavyotaka. Nafikiri hapo waga kuna mvutano mkubwa sana, kwa sababu kuna mawili, either utamkatisha tamaa yule kuendelea kufanya anachokifanya, au mtashindwana tu, utaanza ndio ile itakuja kwamba huyu hana adabu, utakuja watoto wa siku hizi. Lakini nafikiri kitu kikubwa cha kwanza ambao sisi makocha tunahitaji kukielewa ni kuelewa kwamba huyu kama kijana ana mahitaji gani, anawaza nini, ana ndoto zipi, na baadaye ukakaa naye mkazi line up vile vitu na mkaenda wote kwenye safari moja. Kingine ni kwamba dunia inaenda inabadilika. Kwa hiyo sasa hivi vijana wana njia nyingi sana za kujifunza kuliko zamani. Kwa hiyo sisi makocha ambao tulikuwepo zamani au tumecheza zamani bado tuna mawazo yale yale kwamba namna tulivyocheza sisi, namna tulivyofundishwa sisi, lakini tunasahau kwamba mambo yanaenda yanabadilika.
Ya namna mlivyocheza nyie kipindi kile,
Sasa ni kitu ambacho makocha wengi hatuna. Na kingine kikubwa, sio wavumilivu. Tunataka kuona matokeo mapema.
haraka sana.
Nafikiri hicho nacho ni kitu ambacho kinafanya makocha wengi kushindwa kufundisha wachezaji, hasa wa vijana, na kwa sababu ni process ndefu, haihitaji haraka. Kwa hiyo as a coach unahitaji kuwa well informed. Napenda sana msemo mmoja watu wa NBA wananiambia always be ahead of the game. Sawa, kwa hiyo kuwa mbele ya mchezo ina maana unajua nini unatarajia. Na katika philosophy zangu nafikiri nazo ni kitu ambacho kinanisaidia. Ninaamini katika skills. Ninachoamini mimi ni kwamba wewe unahitaji kujifunza mambo ya utangazaji ili uendelee kuwa mtangazaji mzuri. Sawa, kwa hiyo na hiyo ina apply popote pale. Kwa hiyo hata kwenye mpira kikapu naamini kwamba mtoto akipewa skills zinazohitajika, basi kuna channels nyingi anaweza akaamua kwenda kama mchezaji. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho naamini kinanisaidia sana katika kutokuchoka na kukata tamaa.
Sawa sawa sawa. Kuna wachezaji ambao ulikuwa ukicheza nao kipindi kile, sasa nao ni makocha kama wewe ama ni wakufunzi kama wewe, wapo hao watu?
Yeah. Wapo, nimekutajia kuna mchezaji ambaye nina historia naye, unaweza ukacheka. Nilimfundisha kwa maana ni Coach Evarist Mapunda ambaye sasa anafundisha timu ya Savio. Nilimfundisha akiwa Mzizima na wakati anakuja vijana, baadaye yeye akaacha kucheza basket mapema, akaja kunifundisha mimi kwenye timu ya mkoa wakati mimi nacheza. Naona baadaye tumekuja kufundisha naye timu ya taifa ya senior na tulifundishana na sasa hivi wote ni makocha.
Kwa hiyo mlifundishana pale.
Kwa hiyo ni kwamba wapo wengi na wengine wako ndani ya nchi, wengine wako nje ya nchi. Kwa hiyo na tunaendelea kuwasiliana. Yeah.
Kwa namna ambavyo umefundisha vijana hawa wengi, kuanzia kwenye vijana kule shuleni huko kwenye shule za Mzizima, timu ya taifa, mpaka hapo unafundisha kwenye hiki kituo, unaonaje, tuna vipaji vya watoto kweli vya kufikia viwango vya Hashim ama zaidi ya hapo? Vipo hivyo vipaji? Vipo, wapo hao watoto, wapo hao vijana?
Yeah. Kwenye youth programs kwa Tanzania kuna watoto wengi sana. Narudia tena, kuna watoto wengi sana wenye vipaji ambavyo wakati mwingine havijitokezi kwa sababu tunashindwa kuwafikia, Havijitokezi kwa sababu hatuna sehemu ya kuwafanya wale waonekane. Nafikiri hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza. Na kingine tu labda nirudi kwenye philosophy yangu, mi napenda kumfundisha mchezaji aweze kuperform ndani na nje ya uwanja. Yani unamkuza mchezaji, tunasema in a holistic way, kwamba anakuwa ni binadamu aliyekamilika. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kuniuliza, "Da, kocha bwana, wewe kwenye mafanikio yako ya ukocha umewafundisha wachezaji wangapi wako nje, wako nini?" Sasa to me is like walioko nje wamepata nafasi ya kwenda nje, lakini najisikia vizuri sana ninapokutana na mchezaji wangu niliyemfundisha, ana familia, anaiangalia familia yake vizuri, anafanya kazi yake kwa nidhamu. Ni kitu ambacho mimi naweza kusema kwamba kwangu mimi kina thamani kubwa sana, kwamba namfundisha mtu uwanjani na ile life skills anaitoa nje ya uwanja, anaenda kuperform nje. Nafikiri kwa vijana, kwa kocha yote anayefundisha vijana ni kitu cha muhimu sana. Ukija kwenye mambo ya performance ambao ndio watu wengi sana wanaangalia, ni kwamba na wachezaji wengi na wachezaji ambao wako nje ya nchi ambao hawajafikia level labda ya NBA, lakini ameenda amejaribu, amefikia sehemu anakubali, na tunawasiliana, anamwambia kipi unafikiria unaweza kukifanya sasa hivi. Sasa bwana, mimi naomba nihangaike na maisha bwana.
Sawa sawa. Tuzungumzie kocha Bahati kuhusiana na timu ya vijana ya Afrika ambayo ulikuwa nayo kule Marekani. Ilikuwaje wakakuchagua wewe kwenda na timu hii? Na ilikuwa inajumuisha wachezaji wa mataifa yote ama kuna baadhi tu ya mataifa?
Yeah. Cha kwanza huwa na binafsi mpaka leo sijaelewa ilikuweje nikachaguliwa, lakini nafikiri ni kupitia kazi zangu ninazofanya na baada ya kufunguliwa kituo hiki cha Jakaya Kikwete tulipata yani wana partnership na watu wa NBA. Kwa hiyo watu wa NBA walianzisha ligi hapa na ndio ninayoisimamia inayojulikana kama Junior NBA. Kwa hiyo kupitia hii ligi nimekuwa nikialikwa kwenda kuhudhuria workshops nyingi sana ndani nje ya Tanzania, na kule kuna watu ndio hawa wanaoifanya. Nimeenda Senegal, nimeenda South Africa, nimeenda kwenye nchi nyingine ambazo wana activities zao wanafanya, nimekutana nao. Sasa nini wanakifanya kule? Wanaendesha mafunzo mengi sana ya vijana, na pia kuna nini tunasema, kuna forum za kujadili mambo yale ya vijana. Nakumbuka, nafikiri huwa nahisi kwamba kitu nilichokifanya, kuna mwaka niliitwa kwenda Afrika Kusini, kulikuwa na fainali pale za Junior NBA na wakawa wameandaa kuna vitu naita basketball camp. Kwa hiyo basketball camp mi jinsi ilivyokuwa ikienda ile, nafikiri niliona tu kwamba hii ina ratiba yao jinsi walivyoifanya, yani ilikuwa ni ujasiri tu. Nikamwambia jamaa anaye run camp, naomba nikusaidie. Naona alikuwa anafikia na watoto walikuwa ipo karibu 400 na kitu hivi. Kwa hiyo viwanja vitatu vikubwa, nilicontrol kile kitu, nafikiri ilikuwa ni kama kwa muda wa siku 3 hivi. Nafikiri niliweka alama pale kwa kile nilichokifanya, na baadaye wakawa wanafuatilia tu kazi zangu, kwa sababu mimi NBA wameanza kunifuatilia toka nafikiri toka wakati ule Hashimu anakaribia kwenda NBA. Nimekuta kwenye workshop nyingi, tuna majadiliano mengi sana na macoaches. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu walikigundua kwangu, na ndio maana it was surprise, wakanipa tu nafasi na nimeenda nimeitendea haki. Kwa hiyo nikija kwenye swali lako kwamba wachezaji walitoka wapi, yani ni kitu ambacho nitaendelea kukikumbuka sana, kwa sababu huwa na tabia ya kujifunza kutokana na experience. Wachezaji tulichagua kutoka all over Africa, kwa maana kwamba nilikuwa nakaa napokea video clips za wachezaji labda hata 20 au 30 kwa siku. Naamini nilipata video clips karibu nafikiri kwenye 150 au 200, na hizo unazipata kutoka kwa mascouts wa NBA. Scouts wale wamesambaa, yani kuna watu wako mpaka Kongo huko, sehemu ambazo huendi kwa gari, unaenda kwa mitumbwi. Unaona wale wanakuwa wanatuma, bana coach, tumeambiwa tukuone wewe, wewe ndio unachagua timu ya Afrika. Kwa hiyo nilichofanya nika shortlist, nikapata video kama 20, na kizuri niliwatumia makocha wenzangu wazawa, nikawatumia na makocha wengine ambao wako nje ya Tanzania, wengine marafiki zangu wako nje ya Afrika. Kwa hiyo nikaambia, yani nikawa nawapa kwamba nakupa video 10, naomba list, yani wape max ya Nje ya 10 unawapa wangapi? Kwa hiyo wale wachezaji ambao walipata marks za juu ndo nikachagua. Nichagua wachezaji walikuwa 12. Na wakati kwenye timu walikuwa wanatakiwa 10 tu. Kwa hiyo nilikuwa na deadlines. Baada ya hapo nikafanya mitihani tena, kwa sababu kwenye NBA hauruhusiwi kucoach mpaka usome kwanza, kuna mambo ya sheria, jinsi ya ku handle issues za watoto wadogo. It was a great experience kwangu mimi na majukumu yale niliyokuja kuyapata, japokuwa ilikuwa ni balaa. Nafikiri mtoto wangu na mtoto wangu wa mwisho ambaye amezaliwa kipindi hicho nilikaribia kumuita Afrika kwa sababu nakumbuka nilikuwa silali usiku kwa sababu ya tofauti ya masaa kutoka nchi na nchi. Kwa hiyo wengine ndo mchana, huwezi ukampigia simu ukataka ukamuuliza vitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli I'm so proud nilikifanya, na bahati nzuri tulivyokuwa kule Orlando, Marekani, timu ya Afrika ilifikia nusu fainali ambao ya wasichana, kitu ambacho ilikuwa ni first time, lakini target nilikuwa nimepewa ni kwamba timu ya Afrika mwaka uliopita ilikuwa imeshinda, nafikiri haikushinda hata mchezo mmoja. Kwa hiyo task yangu nikaambia ushinde mchezo mmoja. Umeona? Kwa hiyo mchezo mmoja kweli tukashinda, tukaja tukashinda wa pili, tukaja tukashinda nafikiri mechi ya kwanza tulipigwa na combine ya Europe.
Mlishinda na timu gani?
Sawa.
Nakumbuka pia mlicheza na India bila shaka.
Yeah, India tulijipigia. Wale ndio walinipa nafasi nzuri. Lakini katika mechi zote kubwa sana ilikuwa ni kumfunga China. Kwa sababu China wako juu sana kwenye mpira wa kikapu. Na hata siku hiyo nilipofika, yani ile tumewafunga pale, yani unajua zile treatment tunazopata kwenye NBA level ni yani I was so proud. Yani hicho kitu naweza kusema niwahamasishe sana hata makocha wenzangu ni kwamba tuna coach hapa kwa juhudi kubwa sana. Lakini unapozidi kwenda mbele, naamini kabisa zile juhudi zinakuwa kubwa zaidi kwenye kufikiri na kufocus kwenye kile unachotakiwa kukifanya, lakini ile mihangaiko kwa kiasi fulani inakuwa inapungua. Kwa sababu yani kila kitu unakuta kiko kwenye ratiba, umepangiwa, wewe ni kufuata ratiba tu. Na wakati mwingine wewe una dictate terms. Kuna time ndio maana nikasema I feel so proud kuitwa coach, na ile kitu naamini naitendea haki, kwa sababu ilifikia time unapangiwa labda nini tunasema mkutano na waandishi wa habari, sijui Fox News wale, sijui CNN. Nafikiri ni kitu kimoja kikubwa sana, na nafikiri sasa hizi ukiniambia achievement yangu kubwa katika coaching zaidi ya kuzalisha wachezaji ambao wamekuja kuwa good citizens, nafikiri ya pili ni hii.
Hiyo.
Yeah.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja, Coach Bahati. Ile hisia ama ule wasiwasi ambao pengine mtu ulikuwa nao first time huko mara kwanza Marekani, pengine unakwenda kwenye kuwa kocha NBA, unaingia kwenye uwanja wa basket ama wa kikapu ule. Sasa bana, usiku wake bana, kesho ndo mechi yangu ya kwanza nacheza. Unajua kama binadamu kuna uoga fulani hivi ama kuna hisia fulani unayo hivi. Kwako ilikuwaje?
Yeah, nafikiri ni mojawapo ya qualities nilizonazo. Sijawahi kuhofia. Yaani hicho nikiseme wazi, sijawahi kuhofia. Mara nyingi huwa na wasiwasi kabla sijaingia uwanjani. Lakini nikishaingia uwanjani, yani kawaida huwa nasahau. Yani ni zone yangu yani. Nafikiri ni kitu kimoja kikubwa na hakiji tu hivi hivi. Nilikwambia mwanzoni nimekuwa nikisafiri sana nje ya nchi. Yani nimetembea nchi nyingi sana na nimeenda kwenye workshops kubwa, NBA game, nafikiri mi NBA game ya kwanza nimeangalia ilikuwa huko huko Marekani, ambapo ilikuwa ni pre-season games. Ilikuwa kati ya Memphis Grizzlies na Washington Wizards, ambao ndio ilikuwa pre first game ya Hasheem Thabeet. Kwa hiyo yani yale mazingira ya uwanja, to be honest, naweza nikasema kitu watu wakashtuka. Ninapokuwa uwanjani, yani wakati mwingine sishangai au sishtuki kama ninavyokuwa naangalia game kwenye TV. Kwa hiyo nafikiri ni kutokana tu na ile experience na ile kwamba nimeshazoea kucheza. Lakini kusema ule ukweli, kuna mawazo fulani ambayo unakuwa nayo, nafikiri ndio swali lako linapoelekea. Unakuwa na mawazo fulani hivi, nikifika pale siku ya kwanza itakuweje, nikifika hapa siku ya kwanza itakuweje?
Mipango unaweza kupanga mapema kabisa pengine.
Yeah. Yeah, lakini nafikiri hivyo vitu vyote Ukiangalia sikuwa mtu ambaye nashangaa uwanja kwanza mkubwa, kwa sababu sio mara ya kwanza kuingia kwenye uwanja mkubwa. Na pia challenge kubwa ilikuwa wakati niko Senegal, kwa sababu kambi tulienda kufanya Senegal. Na pale Senegal tumeenda kufanya kazi, assistant coach wangu alikuwa ni head coach wa Seed Academy ambayo iko pale Senegal. Kwa hiyo pale kidogo wanaongea Kifaransa throughout. Unaona, na mimi nilikuwa na watoto ambao wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiingereza. Kuna mtoto mmoja nilimchagua kutoka Mozambiki anaongea Kireno, unaona, lakini universal language ikaja kuwa ni Kiingereza. Kwa hiyo pale zile siku 15 tulizokaa pale ndio ilikuwa challenge kubwa sana, kwa sababu lugha sio kikwazo, kwa maana wanaongea Kiingereza na kuna watu wanatafsiri.
Kwa lugha ilikuwa ni kikwazo.
Unakuja kukutana na watoto wanaongea Kiarabu. Kwa hiyo English ni kama second language au third language. Kwa hiyo jinsi gani unatoa maneno yako na maana yake kumtuma mtu akafanye kazi. Hiyo ilikuwa ni challenge kubwa sana. Na kingine ilikuwa ni jinsi ya kumanage wale watu katika level ile. Umenielewa? Kwa sababu mimi nishazoea nikija hapa nitafanya hivi, lakini pale nilikuwa nafanya mazoezi, kuna kamera watu wa media wako pale wa NBA ambao wanatengeneza video clips wanafuatilia. Kwa hiyo kukuwa na watu wengi, ukishamaliza pale baadaye unakuwa na mkutano, watu wanakuita na kuuliza kwa nini ulifanya zoezi hili, unaona? Unajibu nifanye hivi kwa sababu hii, nifanye hivi kwa sababu hii, nifanye. Yaani ni kitu ambacho nafikiri experience kubwa sana nilipata kwenye masomo. Nakumbuka nilienda Ujerumani, Leipzig University kusomea mambo ya coaching kwenye michezo kwa watu wa ulemavu. Pale nilipata kuna mitihani ambayo ilikuwa ni theory, sawa, kwa maana kwamba mnaandika, unajibu maswali, kulikuwa na practical unafanya, alafu kulikuwa na mtihani ambao ni wa muhimu sana, ilikuwa ni oral exams, ambao unaingia kwenye chumba unaulizwa maswali hivyo hivyo ulivyokaa, kwa hiyo ujieleze ni nini unaweza kufanya. Kwa hiyo kwa kifupi tu naweza kusema nilikuwa nimetayarishwa vizuri sana kwenda kwenye fainali kule kwenye mashindano ya kombe la dunia. Kwa hiyo again niko proud sana na hiyo achievement, kwa sababu kwanza imekuja uzeeni. Okay, unakuja kupata achievement kama hiyo wakati una miaka 48, it's so big.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukirudi hapa nyumbani, kocha, unafundisha timu ya taifa ya vijana. Mtu anaweza akajiuliza kwamba mnachaguaje timu ya taifa ya vijana? Mnazunguka Tanzania nzima kukagua ama mnaanzisha ligi kwa ajili tu ya kuchagua wachezaji ambao mtawapata kwa ajili ya kuunda timu ya taifa ya vijana?
Nilipochaguliwa kuwa kocha wa timu za taifa za vijana, niliweka masharti yangu. Nikamwambia nimeshashuhudia sana tunaitwa kwenye timu ya taifa lakini hatushiriki mashindano yoyote. Na jibu lake lilikuwa rahisi tu, hatuna hela. Tukawa tumekubaliana na Tanzania Basketball Federation kwamba tutatengeneza program ambayo tutaiendesha kufuata na kile ambacho nitakuwa nimekipropose. Ukiangalia mpira wa kikapu hatuna ligi za vijana zaidi ya ligi ya labda kwenye mashule UMISETA. Unaona hakuna ligi hiyo. Kwa hiyo nilichofanya nilijaribu kwanza nilikuwa na organization yangu ambayo ipo mpaka sasa hivi inaitwa Mambo Basketball. Nilivyotoka Hungary kule nikaona nikawa nafanya basketball camps, nazunguka Tanzania, nafanya coaching kwa wachezaji na train coaches. Kwa hiyo nikawa na network kubwa sana. Sasa wale watu kila tulikuwa tunawasiliana, kwa hiyo nikaamua bana, nikaambia TBF hao watu mimi nitazi identify hizi kama training center, national team training center. Na hao makocha wanaoshughulika na hao vijana tutawapa status kwamba wao watakuwa ni assistant national team coaches. Kwa maana kwamba kama tutabahatika kutoa mchezaji kwenye programu yake wakawa wengi kwenye timu ya taifa, basi atachukua, sababu mimi siwezi kufundisha timu zote. Kwa hiyo tulichokifanya nafikiri ni kitu kingine ambacho naweza kusema basketball ya Tanzania itanikumbuka katika hilo, kwa sababu kwa mara ya kwanza mwaka 2016 kwa mara ya kwanza tukafanikiwa kupeleka timu za vijana kwenye mashindano ya Zone 5 Africa, kwa maana kwamba timu ya wasichana na wavulana. Lakini huwezi kuamini jinsi tulivyoenda. Tulichangishana watu hao kwenye hizo program tulikuwa tunakutana, ndio tumechangishana tukapeleka timu. Kwa kifupi ni kwamba tuna program ambazo zinajiendesha zenyewe kutokana na mazingira yetu.
Wenzetu wa football naamini wako vizuri sana, maana unaona timu wanazileta zinaingia kambini, lakini sisi kwenye basketball tunafanya tu mazoezi vipindi vya likizo, kwa maana muda mwingi watoto wako shule. Kwa hiyo kwa mfano kama kwenye Pasaka ya mwaka huu ile likizo tutafanya basketball camps hapa kwa ajili ya timu ya wavulana under 16. Camp nyingine inafanyika ya wasichana itafanyika Monduli. Monduli kule kuna shule Okeso ambayo ni shule ya binafsi, kuna mdau wa mpira wa kikapu pale ndo amekuwa na host team hizo, na wote hao ni katika ile network niliyokuwa nao mwanzoni kujaribu kusolve hiyo problem.
Nini kifanyike sasa kama coach? Nini kifanyike ili kikapu kiweze kukua zaidi Tanzania?
Nafikiri cha kikubwa ni hizi program za vijana. Sawa, naamini kwanza toka kituo hiki hapa cha JMK kimefunguliwa tumepata advantage kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia watoto wengi wanaotoka kwenye program kwenye national teams wanatoka hapa. Kingine kizuri zaidi ni kwamba sasa hivi kuna, kwa mfano, kuna Taifa Cup. Taifa Cup ambayo ilikuwa imedhaminiwa na CRDB, wametoa nafasi kwa watoto kushiriki, kwa maana miaka chini ya miaka 19 wameanza kutoa scholarships. Binafsi kuna shule hapa ya Highview ambayo mkurugenzi wake nafahamiana naye. Kuna vijana ambao nikizunguka zunguka huko unamkutana na talent unamleta, anakubali kuwa sponsor, anatoa scholarships. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunahitajika sana kufocus kwenye ligi za vijana na tuzianzishe hata kama hazipo, yani tuzianzishe ligi za vijana kwa scale ndogo ndogo, kwa maana kila mkoa uwe na ligi za vijana, alafu tunatengeneza labda national championship. Naamini tutafika mbali sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa kumalizia, pengine Coach Bahati Mgunda, matarajio yako kama coach, kama mkufunzi ni yepi hasa kwa siku za baadaye?
Kwa siku za baadaye mimi ni kuendeleza kuboresha ile quality ya ufundishaji wa mpira wa kikapu kwa Tanzania na kuendelea kutayarisha msingi, kwa maana kwamba vijana wadogo. Kwa hiyo imegawanyika katika maeneo mengi. Kwanza kufundisha makocha ambao wataenda kufundisha wa vijana, sababu naamini kwamba tunahitaji sana makocha wazuri ambao wana fit in kwenye program za youth. Nafikiri tutaendelea kuwa vizuri. Basketball japokuwa tunasema sio kubwa, lakini kwa Tanzania ni mchezo namba 2.
Bwana, tutazungumza mengi zaidi, lakini nikitaka kuzungumza hapa itakuwa muda mrefu zaidi sana.
Itakula muda.
Kwa hiyo
Sasa.
nitakapokuhitaji mengine tutaweza kuzungumza zaidi mambo mengine hapo baadaye.
Ya, hamna tabu. Hamna tabu.
Shukrani sana kaka.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Poa poa. Asante.
Mtazamaji wa TBC, huyo alikuwa ni Bahati Mgunda, ni kocha na mkufunzi wa mchezo wa kikapu kwa upande wa vijana ambaye yupo hapa kwenye kituo cha michezo ya vijana cha Jakaya Mrisho Kikwete almaarufu kama Kidongo Chekundu, zamani kuifahamika hivyo. Na amezungumzia katika sehemu ya pili hii, amezungumzia kuhusiana na maisha yake ya kama coach, lakini vile vile kama mkufunzi wa mchezo wa kikapu kwa upande wa vijana. Mimi ni Ahmed Salum, nikushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa nami muda wote huo. Hadi wakati mwingine, asante sana na kwaheri.